Dr. Florence Temu ni mkurugenzi mkazi wa Amref Tanzania, nasi pia ni wadau inapokuja masuala mazima ya kupambana dhidi ya madawa ya kulevya. Tutoke katika upande wa afya, tuna miradi ambayo imefadhiliwa na PEPFAR CDC, lakini pia na Global Fund ambayo imesaidia kufikia waraibu wapatao 5900 katika mikoa 10 ya bara, ikiwepo mikoa na pia mikoa ya Zanzibar yote. Na katika kufanya hivi pia tumeweza kuwaibua, kuwapima kwa ajili ya maambukizi ya ukimwi wote, virusi vya ukimwi. Na katika hao unakuta tumepata kama angalau 420 hivi wakiwa na maambukizi na wote wameingizwa katika tiba. Changamoto kubwa ni kwamba wale waraibu wanaokuwa wameibuliwa wakapitishwa katika upimaji, lakini pia katika tiba za methadone, wengine wanapotea, wanakuwa wanapata unyanyapaa, wengine wanakuwa wanashindwa kujitunza maisha yao, kwa unakuta wanapotea katika ile matibabu. Kwa sisi wito wetu ni kwamba tusaidiane kwamba tuweze kuwaibua, waweze ingia katika tiba, waweze tunaita adherence, waweze kutumia tiba jinsi inavyostahili ili mwisho wa siku waweze kuwa wameondokana na ile madhara ya madawa ya kulevya. Lakini changamoto kubwa pia tumesikia kwamba hata kutoka katika madhara yale, kujihimili wenyewe maisha yao inakuwa changamoto. Kwa hiyo tutafute mbinu za kupatia maisha mbadala ya kujipatia kipato na kuwapa uwezo na kuwasimamia kufikia malengo yao ya maisha. Kwa sisi kama wadau wa afya tunashirikishana na wizara zote ya afya, lakini pia na DCA, ofisi inayohusika na masuala hayo, na TAMISEMI na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Pia tuko katika kushirikishana kama wadau. Amref tumekuwa tunafanya kazi kwa muda mwingi hapa Tanzania, na tunaendelea pia katika masuala mazima ya afya, lakini pia kwa kuzuia kwamba watu wasiingie katika majanga haya ya madawa ya kulevya. Mimi kwanza napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na pia katika Tume ya Udhibiti wa Madawa ya Kulevya wamekuja na tuseme mfano wa kuigwa, lakini pia wa kujifunza, kwa sababu mpaka mmefikia mataifa mengine wameamua kuja kujifunza hapa kwetu, ina maana kwamba kazi inayofanyika imeonekana sio Tanzania tu, hata ulimwenguni. Kwa sisi kama wadau wa afya katika swala zima hili kwamba yale madhara ya madawa ya kulevya yanadhoofisha miili, hata mtu anakuwa anaongeza riski ya kupata maambukizi ya magonjwa mengine. Tuko tayari kushiriki katika eneo hilo sasa la kuzuia maambukizi ya magonjwa, lakini pia kuwapa uwezo wa afya sahihi na kuelimisha madhara ya madawa ya kulevya na pia kujiepusha magonjwa ya maambukizi kama hivyo ukimwi, TB, hepatitis na mengine yanaweza kutokana na masuala ya kujidunga na